Election. Au jamaa hawezi, huyu jamaa aliiba, huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa ng'ari. Hiyo so those maneno ukua. Hizo maneno ukua. And inafikanga with the time you come down and calm, unasema next time I will try so. So I don't think kama kulikuwa na ulisolviwa hapo. Yeah. Yani hao walikama up tu akasema juu enye Raila aliona effort from the president, so akaamua tu cool. There is no, yani kuwa na issue, yani njia ingine ya yeye kurudi aseme oh nini nini.
Kuna bro, before maybe nikuulize some of the information maybe yenye inahusiana na hayo. Unajua wewe kuna siku yenye ulikujanga hapa mkiwa na yule rafiki yako mkajaribu kusema 1 2 3 1 2 3 kuhusiana na the achievement of President Ruto. Kwa saa hii ni nini huu unafikiria vile Raila wameungana na hivi wanaweza fanya?
Right now sioni. I don't think. Yeah, I'm a fan to Ruto, but I don't think they can work. Sai Ruto penye ako anaangalia ni njia zipi atajaribu 2027. Umesikia speech ya Saya amesema, mtanipatia time I find the money. Not time. Saya hawezi ana time ya maendeleo by the way right now. Yeye anafikiria, unajua isimebaki tu only one year, 2026, 2027 tunaingia in election. So hiyo one year yeye ashaona imeisha, tuko yeye anaona kama ni miezi. So maendeleo yoyote yenye tu hata angesema kama MP wa hii area ama governor anasema barabara ipite, I think the 2027 elections iishe 2028, early 2028. And I think kuna kuwa sasa na project zenye zilikuwa zimesimama zitaanza kuendelea hizo miaka nini. Na kama umetumia Old Mombasa Road, kulikuwa kumeweka bridge. Hiyo bridge inafanyiwango election. Unaona governor wakati alipita kura, kulikuja kukajengwa kidogo. Sahi sasa umeona tumebaki one year, haiwezi kuzwa. Early 2028 jengo itaendelea. So right now venye wameungana, Kenya asiexpect kutakuwa na maendeleo yoyote itaendelea. Right now they are thinking 20, even sahi baba penye ako anatafuta mbinu pia zake za 2027.
Ish. Kuna vile President Ruto wakati alikuwa ameattend yale mazishi, so alijaribu kumjibu Natembeya over those identification cards zenye zilikuwa zimepeanwa huko Somali. Let me ask you, according to the information maybe you may have and the way maybe you can maybe make these Kenyans to understand, right? According to your view and maybe the information you have, as I already said, what do you really think those identification cards which are going to be offered huko kwa Somaliland, si Somalia, but Somaliland huko juu, what do you really think is happening in between those things?
Yeah, unajua Wajir County Marsabit kwenda hawa wako almost to Somali, yes. Na Oria wengi they are business partnerships. Like Oria anaweza pitisha Oria wake wakuje they start business. Na hii Kenya tuko na Oria. Tusiwaone kama ni Wasomali ama wanatoka Ethiopia. They are Kenyans. Na kuwa Mkenya lazima ukuwe na identification card. So mi issue ya kuwapea ID card, nilisikia wengine wanasema wao wanaunda kura. No, si kuunda kura. Watu they really suffer to get IDs in Kenya. Ushaijua hivyo? Oria tu kitambo achukue ID. Karibu tu hata kwenda kwa chief tu apewe nini zile.